Paulo Makoe, ni protocol wa miaka mingi sana. Huwa sina tabia sana ya kuongea na vyombo vya habari mara kwa mara mpaka la mgambo likilia. Wajumbe waliotangulia wamenifilisi, haswa huyu mjumbe aliyezungumzia habari za mwaka 93 za mzee Azim Dewji. Enzi zile wanasimba wanakumbuka mgawanyiko ule wa Mtema marehemu na wa Mchawi. Mwasisi wa mpasuko alikuwa Azimu. Katikati hapa alipotea, Simba ikatulia. Hakuna mtu ambaye anaweza kumsema vibaya Mo, tunajua thamani yake. Azim ni sehemu ya familia. Simba inamheshimu sana Mo, lakini Azim anaheshimika kila ana makando kando mengi. Ukiwakumbusha watu fainali ya 93 unaweza ukalia, watu walishasamehe. Hakuna kasiri chini ya mbingu na ardhi. Azim atulie. Wana Simba kipindi hiki, ukiwa mtu mzima, wazee wanakuambia kusema ni vizuri, kukaa kimya ni vizuri zaidi. Maisha yasimami. Mimi nawapongeza sana baraza la bodi ya usuluhishi chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji, Jaji Mihayo na mwenyekiti wa Simba Mo ana vyeo vinne, na Simba mnajisahau tu, ndio rais wa heshima kwa katiba, ndio mwenyekiti wa bodi, ndio mwekezaji, ndio mdhamini mkuu. Lakini unamkuta mtu kama vijana hawa, Dr. Mohamed sio ni mwajiri wa serikali au si Dr. wa miti shamba, mimi sijajua, anakuambia kwamba mbaya ni mmoja tu, Mangungu. Ile katiba kama tuiweka kwenye makabati yetu, tusomeni. Simba hii inaendeshwa na bodi, ndio inachakata bajeti na mchanganuo na sera, inashusha kwenye management chini ya CEO. Lakini Mangungu huyu, kuna mtu anakwenda ambaye anakuambia toka awe Simba Mangungu hajawahi kuifunga Yanga. Mzee Mpili kakimbia Kigoma, mwenyekiti Mangungu. Yanga imefungwa Tanga, mwenyekiti Mangungu. Yanga imefungwa Taifa hapa na Kibudi, mwenyekiti Mangungu. Kweli kuna mechi za mfululizo hapa katufunganga, lakini mbona tunajitoa fahamu kwamba eti Mangungu ukiwa na chuki binafsi wewe ni adui kwenye Simba. Na mimi naona kuna ugeni, mimi na kauli mbiu Simba tumepata ugeni. Zamani Dar es Salaam kulikuwa na mtu wa talawa mzee Yusufu kijana hivi, alipoguswa na hekima za Mwenyezi Mungu akaenda Maka, watu walisambaa kwenye taarabu, wametuvamia Simba na Yanga, tuna ugeni mkubwa. Tena wamekuja wao ndio wana uchungu kuliko hata waliotangulia Simba. Hatukatai mawazo, lakini mbona wewe hata katiba ya Simba ijui? Bodi ya Simba ina watu 17. Kwenye katiba yetu Mangungu ni makamu wa mwenyekiti wa bodi, ili aendeshe bodi mpaka tajiri Mo asiwepo, ndio anaongoza bodi. Tuwakosoe wote, lakini yote ya yote Try Again na Mangungu walifanya kazi kubwa sana. Lakini mtu from nowhere amtukana Try Again, amtukana Mangungu kwa chuki binafsi tu. Kama tunaingia mkenge huo wa kupokea ugeni wa mzee Yusufu uliosambatika Magomeni kwenye taarabu, umetuvamia Simba, tuwe makini, tutapoteana. Bahati njema Simba ina watu wasomi wenye hekima, ndio maana wepesi ukisikia jambo wanaitana kuijenga Simba kama mlivyoona vikao vya bodi. Sasa angalia mzee Azim kashutumu kipindi cha kikao cha pili, aliowashutumu anatoka nduki. Huu ni unafiki, na bora mchawi kuliko mnafiki, kwa sababu mchawi akakate miti akutafute akuloge saa ngapi, lakini mnafiki anaweza kumaliza kijiji. Mnafiki katika Simba, mzee Dewji ni mnafiki sana, usoni mwema. Lakini pia tumepata ugeni. Kuna mtu anaitwa Mzee Kabwe, si Mzee Kabwe mwanae nasikia ni msemaji wa Yanga huko, anakwambia ana uchungu sana, anakwambia Mangungu ni rafiki yake na Jakaya, anakwambia Mama Samia amtuvamie, sio mwana mchezo. Si ugeni mkubwa huo? Umri wake na maneno yake Mzee Kabwe haviendani. Wanasimba tuwe macho, tumepata ugeni mkubwa. Mimi napongeza sana mwenyekiti wa bodi kwa Twitter yake ya jana. Nchi imetulia. Mbona hajasema naungana na Mzee Kabwe Naungana na yule Ponjolo yule, naungana na yule Modewj kwamba Mangungu ondoka. Amesema tumekosea sote, mazuri ya pamoja, mabaya ya pamoja. Kwa nini hajasema naungana nyinyi na waondoa Mangungu na waondoa watu wageni? Tuache unafiki huo. Na Yanga huwa anakatiza katikati ya Simba, Simba wakigawanyika, Yanga hajawahi kutufunga tukiwa wamoja, na Yanga alishatujua kwamba Simba ukitekenya wanakwenda kama upepo. Yanga anapita katikati hapa nyuma hapa tuligawanyika, Yanga akatambaa Yanga. Sasa tumeungana, anatafuta mazingira. Na hii waandishi wa habari, mwe mnahoji watu. Mimi Azim Dewji nilikuwa naye Moroko kwenye ndege. Na mimi nimekuja, lakini kijana kanambia nije viongozi. Nikamwambia nilikuwa pembeni na mpiganaji sana. Huyu mzee unamuelewa huyu? Anasema naye kaja. Kijana akamwambia kijana nani? Asema akamwambia si unajua? Sasa haya maneno anatuambia mimi na mimi nimekuja, kijana kanambia nije uongozi. Huu ni unafiki. Tuko ndani ya ndege tunazungumza kwenda kumfunga Berkane. Unatuambia tena habari za na mimi nimekuja, viongozi wakunambia. Huu ni alafu unamwambia mtu Makoe, mtu mdogo. Wewe unaingia kwenye maamuzi, kwenye vikao vya baraza ukiwa na wazee kama wenye mvi, halafu busani ndogo, kijiji kile kina hatari. Sasa Simba tuwe makini, tumevamiwa na wazee wana miaka 60, mfano wa mzee Kabwe, mzee Azimu. Tuwe makini kuamulika, tuwashauri. Sasa kwa mfano wale wanashambulia hata njia mbadala hawana. Ukishambulia toa njia mbadala. Wakina Mangungu mmefeli. Mimi naona 1 2 3, unakuta mshabiki anashambulia tu, njia ya mbadala ya faida hana. Wewe ni adui. Yaani wewe una wazo la kushambulia tu, wazo la kujenga huna. Huna faida kwetu. Kosoa, tupe na wazo la kutoka kwenye makosa, tutakuona wewe Simba sahihi. Kwa kumalizia, katiba watu wa Simba tuisome. Katiba aliyoongoza Dalali, aliyotumia Dalali na Mzee Lage na kakangu Aveva, si katiba hii. Leo Simba inaongozwa na bodi. Wana Simba mkijua kipengele hicho, hatuwezi kushikana.